Jana makamu mwenyekiti wa CCM Kinana aliongea, akaongea vitu vingi sana. Akaanza kusema kwamba Chadema tulikuwa na hoja kadhaa, na akataja viti maalum wale wabunge 19, akataja vitu siwezi kuvisema vyote, lakini vitu vya ajabu ajabu. Sasa mimi nimkumbushe Kinana kwamba amesahau kwamba mapendekezo yote ya Chadema waliopeleka kwenye vikao vya maridhiano yalipelekwa kwa maandishi, na kwa sababu mtu muongo ni rahisi kusahau, na wao wakayakataa kwa maandishi. Kwa hiyo wala wanachadema wala msisikilize zile propaganda, ni kwamba tulipeleka mapendekezo ya kudai mambo ya msingi kabisa kuhusu utawala bora, kuhusu katiba ya nchi na kuhusu tume huru ya uchaguzi, ikiwemo vile vile na swala la wabunge 19 kwamba kuna watu wanachukua pesa za serikali kinyume cha sheria, na ndio maana Mahakama Kuu ya Tanzania imesema maazimio ya kamati kuu ya Chadema ni halali. Maana yake ungekuwa na chama kinachotii maagizo ya sheria za nchi, wakina Halima hawakupaswa kuwa bungeni sasa, walikuwa wametoka kutoka, walipaswa kuwa nje ya bunge. Na chama makini kama Chadema, konseni ya watu kulipwa mshahara ambao wastahili kuwa wabunge ni konseni very fundamental, kwa sababu inanajisi bunge, inanajisi mahakama na utawala wote wa nchi. Ana kwa nini Kinana ameongea jana? Ameropoka jana, sio kuongea ile, ameropoka. Na mimi mara ya kwanza nilivyoona nikafikiri labda ni sauti yake imetengenezwa na artificial intelligence. Ameropoka kwa sababu Kinana ndani ya CCM hawamwamini. Rais Samia amwamini Kinana. Nafikiri baada ya tamko la Mbowe, mwenyekiti Mbowe, kuna maneno ndani yao, mbona makamu mwenyekiti atoki kumtetea mama, na wakati makamu mwenyekiti walikuwa wanaongoza maridhiano? Sasa namna ya kutoka kumtetea mama badala ya Kinana kusema ukweli, hicho ndicho anachojaribu kusema, vitu ambavyo havina maana. Kwa kimsingi Kinana anatafuta legitimacy kwa Rais Samia. Pengine ana biashara zake, ana miradi yake, ana mbuga zake labda za wanyama anataka kufungua, lakini honestly ni kwamba Kinana anajaribu kutafuta legitimacy, na kuna maneno ndani ya Chama cha Mapinduzi ya kwamba kwa nini makamu mwenyekiti baada ya tamko la mwenyekiti Mbowe hatoki kumtetea. Na ndio maana mwisho anasema walipokuwa wanaongea na chama chetu kuhusu mambo ya katiba, chama chetu kilimwambia hawajitambui. Ni kweli Kinana hujitambui, hata statement yake ya jana hajitambui, kwa sababu swala la katiba mpya sio swala la Chama cha Mapinduzi, swala la utawala bora sio swala la chama, yani chama chenye akili akikatai kujenga misingi ya utawala bora, kwa sababu misingi ya utawala bora inajenga misingi ya vizazi na vizazi na vizazi hata nje ya uwepo wetu. Kwa hiyo, mheshimiwa viongozi mlioko hapa, mjue tu kwamba CCM walikataa mapendekezo yetu kwa maandishi, tulipeleka mapendekezo yetu kwa maandishi, na tuna mwenyekiti ambaye yuko cool sana, lakini atajibiwa na anaweza akapuuzwa. Kwa hata mkiona amepuuzwa, mjue kwamba vile vile amejibiwa. Nashukuru sana.